By the way, unajua sahi kuna wale watu bado hawajajua ile kitu ina happen katikati ya Obinna na Miss P. Kuna watu bado wanadhani like ati watu wako kwa mapenzi. Juzi Obinna kuna video yake imetrend and pale kwa ile video alijaribu kucall Miss P, alisema, "Ebu let me call Miss P right now." Hiyo nini ika trend na watu wengi sasa wakaanza kurudi tena wakisemanga vile hao watu bado wako wana date, like wanatupima, hao watu wana date. But guys, mimi niliwaambia tu kweli, hii ni clout. Mnajuanga Obinna ni nani? Obinna na clout wako hivi, Obinna na clout wako hivi na Obinna ni kama oni yeye mwenyewe ndio like anaathirika, like hii clout ndio yani inaleta nini kwa brand yake, inamharibia brand yake. Ni kama aoni au watu wanamtumia, wanawake wanamtumia. Kitu ya kwanza, yes, tunajua that Obinna anakuanga na a kind heart, yani yeye kuwa na ile roho safi, roho mzuri ya kutaka kusaidia mtu. Akiona mtu anajikaza, anataka pia at least amsaidie, ndio siku moja akuwa anaweza jisimamia, hmm? Akuwe siku moja atategemea clout, and that is what he is trying to do kwa Miss P. Anataka amsaidie upate hata next time akitaka kutoa ngoma aita like hata need ku clout chase ndio watu wa ile ngoma ndio ifanye vizuri. Anataka at least apate watu wake wenye akishaweka ngoma pale wanakimbia pale wana watch. That is what Obinna anataka, but yeye anaangalia side moja, like anaangalia side moja na ingine inaungua, na ile side inaungua ni ile yake, unaona, hmm? Yeah, hiyo ni kama ile like unasaidia watu sana na wewe mwenyewe umesahau usaidiwe, like wewe mwenyewe umejisahau, ujikumbuki, eh? Wewe mwenyewe huoni kama unaumia, eh? Unashughulika na watu like hata wewe they don't care about you, unaona? So that is what is happening right now. Obinna, Miss P, hakuna kitu katikati yao inaendelea pale. Ile kitu iko pale tu ni clout. Wakati wa clout uishe, kila mtu afanye kazi zake. Na nimewambia Obinna atasukuma huu msichana mpaka ile wakati yenye atapata like ata grow, upata akiweka ngoma pale watu wata watch tu hata bila kuambiwa ati endeni muwatch ama nini, hmm? Hiyo ndo anajaribu kufanya. Na kuna mtu atauliza, "Hey, kwani clout inafanya?" Wacha niwaambie kitu moja. Hmm? Kuna vile unaweza zoea clout, hata wewe mwenyewe siku ile siku tu utahitaji like utataka kufanya hiyo clout, upate hakuna mtu anashughulika na wewe. Ile wakati utakuwa serious na ile kitu unafanya, upate sasa watu wameshakuzoea ndio wako like, "Ah, huyu tumemzoea, ah, huyu ni clout," and that time utakuwa unafanya kitu ya like kitu serious sana, kitu very serious. Hiyo ndio ile wakati utatafuta wale watu na utawaona. Hmm? Kuna wakati clout itafika na italipa. Watu wakisha kuzoea wewe ni mtu wa clout, utakuwa unafanya kitu watu wanasema ni clout. Like wacha niwape mfano moja. Like angalia tu the Bahatis. Most of the times mnaonanga Bahati wakikuja tu waanze kufanya tu vituko vituko kidogo tu, kitu kidogo tu, kitu petty, utasikia watu wakisema, "Ah, hatu mawazo ya ni clout, hii ni ngoma hata wanataka kutoa, hmm? Huyu ni Diana anataka kutoa wimbo," unaona? So hivyo ndo kuna kuanga, hivyo ndo kuna kuanga. Ukizoea clout sana, pia watu wanachoka na wewe. So Obinna anapaswa pia ajiangalie hata yeye mwenyewe, eh? Hata kama pia anashughulikia watu wale wengine, hata kama kuna ile roho mzuri, hata yeye asijisahau, asijisahau, hmm? Awasaidie na pia ajaribu kubalance hizi vitu zote. Because wanamtumia, like these ladies wanamtumia Obinna. Wanamtumia, ninajua haja complain. Kuna mtu atakuja kuniambia, "Hey, umesikia ki complain?" Oh, haja complain, but unajua mtu ako pale nje anaona mbali kuliko wewe mwenyewe unafanya hizo vitu, na huwezi ona, huwezi ona wewe mwenyewe huwezi ona, lakini mtu ako pale nje anaona. Hmm? Na wenye bado na wenye wanaendelea ati kusema kwa comment section, unajua mi sijui by the way watu waje like nini, inakuanga ni ngumu watu kushika kitu, kuambiwa kitu na wasikie ama ni nini. Kuna watu bado unaenda kwa comment section unapata pale wana celebrate wakisema, "Hey, team Miss P tumewin, team Miss P, tumewin, tulijua tutawin." Eh?
Na hiyo ni kitu ilitokea after Miss P pale, not Miss P, after Obinna amepigia Miss P pale kwa live. Akampigia simu. That's when watu walianza kusema sasa team Miss P wamewin. Eh? Wanadhani like sasa Obinna amechagua Miss P, but pale hakuna kitu inaendelea, watu wangu. Hmm? Yeah, so watu wangu, hivyo ndo kuko. Hiyo ndo mambo iko. Miss P and Obinna hakuna kitu inaendelea kutoka leo tu. Hizo mambo sijui team Miss P, team nani. Tuache. Tuache kabisa. Tuache kabisa. Na pia kuwakumbusha pia. Hmm? Si ati tunachukia Miss P. My people, twendeni pale tuwatch ngoma ya Miss P. Let's support our girl. Yeah, 'cause yeah. Support ni kitu ya maana sana. Ukisupport mtu na pia yeye na Mungu naye hawezi kusahau. Hmm? So tusikuwe wale watu wa kusikia vibaya mtu mwingine akiwin. Hata kama wanafanya hii yote, Obinna anafanya hii yote, make sure huyu msichana amejisimamia yeye mwenyewe. Hmm? Amejisimamia mwenyewe 'cause ukijaribu kuangalia Miss P ni mtu hakuwa amegrow like kwa hii industry hakuwa anaweza jisimamia mwenyewe 'cause ni watu wachache sana walikuwa wanajua kama huyu msichana yani ni mwimbaji. For me, mimi nilikuja kujua anaimba after ameanza kunini na Obinna ameanza kutrend huku na huku. Mimi sikuwa najua that anaimba. Nilikuwa najua yako na Miss P, but sikuwa najua like anaimba. Hmm? Ndio maana ninawaambia, ndio maana Obinna anang'ang'ana hivyo na hiyo clout yote. I make sure at least amepata like community yake, eh? Akiwekelea ngoma tu watu wanakimbia kuwatch hata kabla hata waambiwe ati kuna ngoma imeachiliwa, unaona? Hmm? And we thank Obinna for that, we appreciate for that. But ajaribu kuangalia pia asikuje pia aharibu brand, 'cause kuna jaribu kuona kuna zile tu kuna kampuni zenye haziwezi taka kuwa na mtu ako na madrama, eh? Ukienda tu kwa nini yake ni madrama, negativity zimejaa. So Obinna should be very careful, anapaswa afunguke macho. Hata kama ni clout, kuna clout zingine ni express sana. Hmm? Hmm? Mliona tu the other day wakikiss live and yeah, unajua Obinna tu ni mzazi, unajua Obinna like akikiss live ni kitu gani alikuwa anajaribu kuonyeshana. That's why naambia angalie brand yake, angalie brand yake. Hata kama anataka kusaidia watu, asisaidie watu sana ajisahau hata yeye mwenyewe. Hmm? Hata yeye kuna mambo za kufanya, hata yeye kuna brand yake and he should take care of his brand. Hmm? Akisaidia watu, a make sure brand yake iko safe. Hmm? Asiende tu aegemee side moja huku kwingine kuungue. Hmm? So guys, mimi nishawaambia ni wenye mnaendelea mnashinda mkisema, "Oh, wana date, oh, timu sijui Miss P tumewin." Ni endeleeni kusema, endeleeni tu kusema, but mimi nishawaambia ukweli wa mambo ni that pale ni clout tupu, eh? Pure clout pure, kuna kitu kingine inaendelea katikati yao. Hmm? So let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. We are on road to 10K subscribers and let's meet on our next video. Bye bye.